Juzi kuna timu ilikuwa kutangaza na kwenda kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Siku tatu walivyotangaza kuangalia tiketi wameuza 18, ushahidi na 18, sio 18,000, tiketi 18. Mimi naamini kwa ufahamu wangu Simba na Yanga sio maadui. Hakuna mshabiki aniyependa timu yake kwa dhati kutoka ndani ya nafsi yake akahama. Kwa hiyo tofauti wa Simba ile ya mwanzo ya mechi ya Tabora na Simba ya jana ni muunganiko. Utaona namna ambavyo combination ya Simba inavyorejea taratibu, ile spirit ya Simba, upambanaji inavyozidi kuongezeka, ndio kitu ambacho mimi jana nikiona tofauti. Lakini jana kinaona kubwa zaidi namna wachezaji wanavyofanya kazi zao, wanavyo operate muda wote, watu wanakimbia, hakuna mtu anayesimama. Yaani kila mmoja alikuwa anafanya jukumu lake kwa wakati na kwa muda ambao ulikuwa unatakiwa.
Naona mpaka sauti imekauka.
Ah, ndio. Na sio kukauka tu. Nafikiri iko siku itakuja kupotea. Sasa hivi kama unaenda kuiangalia ile Simba, inanikumbusha Barcelona ile ile ya Iniesta, Xavi, Carlos Puyol, Messi.
Barcelona tena.
Yaani Barcelona imetimia.
Kivipi Kisugu?
Brother, pila limepigwa. Watu wameenjoy. Kuna mtu mmoja wa Dar es Salaam Africans kanipigia simu, anambia mtani, kuanzia sasa hivi naichangia Simba kila anapocheza mimi nitakwenda kuiangalia.
Watu wa Yanga.
Ndio, amevutiwa na burudani. Ni burudani ya pekee ambayo mimi nafikiri kila Mtanzania jana ameenjoy. Ameona namna ambavyo watu walikuwa wanasema au wanazungumza Simba inafanyaje? Inajengwa. Kwa hiyo kitu chochote unachokijenga kinakwenda kufanyaje? Kukamilika. Watu wanajiuliza kama Simba inajengwa ikikamilika itakuwaje?
Ina maana kuna bomu linatengenezwa.
Wanajiuliza itakuwaje? Wakati unafungua hapa kipindi nilisikia umetaja kiumbe kimoja kutoka Ivory Coast, Jean Charles Ahoua, jezi namba 10 mgongoni. Waambie watazamaji wa Kajenjere, Jean Charles Ahoua ameingia kwenye rekodi, ni Ivory Coast pekee aliyeaminiwa kupewa jezi timu ya taifa akiwa na umri mdogo. Ivory Coast ni Jean Charles Ahoua. Ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa, ni kijana ambaye ana talent kubwa, na ndio maana baada ya kufunga goli alikuja katika ule upande loka Chibwa mdogo alijua ule, akaniomba msamaha, akaniambia msio na pressure, tulieni.
Eneo lilokuwa umekaa wewe Kisugu.
Amejua kabisa brother Kisugu yuko maeneo haya, ananiambia tulia brother, tuna timu. Naamini mashabiki tukaenda kutimiza majukumu yetu mwaka huu tunakwenda kwa mabingwa wa shirikisho katika bara la Afrika.
Simba hii.
Brother, tunazungumzia Simba hapa. Nimesema sisi mashabiki tukienda kutimiliza majukumu yetu 100%, ambao sina shaka management wakienda kutimiliza majukumu yao 100%, ambao sina shaka Simba anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho katika bara la Afrika. Unajua kwa nini shirikisho bara la Afrika? Ukienda kuangalia takwimu sahihi, wanaoshiriki kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, Simba unaweza kuweka namba 3 kwa ubora.
Kina Zamalek, kina Pyramid, sijui kina nani.
Brother, ukirudi kwenye kafu shirikisho, Simba ni bara ni ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika kijumla. Ukenda kwenye takwimu za timu zinazoshiriki shirikisho barani Afrika, Simba unaikuta ya 3. Maana yake ya 3 ukiongeza moja na kwa ngapi? 4. Nusu finali hiyo.
Yaani sasa hizi tunavyozungumza kwamba mnyama yuko nusu finali kombe la shirikisho.
Sio mimi, takwimu na hesabu hizo nimekupa. Na ndio maana nikasema tukienda kutimiza majukumu yetu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kucheza finali ya shirikisho barani Afrika.
Ahmed Ally anasema hawa Fountain Gate wametukuta tu tumeamka vibaya, lakini wangepigwa hata nani.
Kwanza lazima tuwapongeze Fountain Gate, wana timu nzuri. Na sio Fountain Gate tu. Nimejaribu kufuatilia ligi ya NBC. Kuna upinzani mkubwa sana mwaka huu. Tena mkubwa mno. Lazima tukubali kwamba timu zimefanyaje? Zimesajili. Leo Iangalie Singida na Fountain Gate. Nenda iangalie Tabora. Nenda iangalie Pamba ya Mwanza. Ukiziangalia hizi timu ukifanya tathmini, zina wachezaji kwa maana maprofessional kutoka nje ya nchi, hawapungui watano kwenda juu. Hii inaonyesha namna ambavyo tuna ligi na nini ina ushindani mkubwa. Na sisi Simba tulijua hiki, na ndio maana tumekwenda kusajili wachezaji wenye quality. Ila jana nilikuwa naongea na Wesu Wesu na ndugu yangu Muzamiru, ameniambia mwaka huu 3-4 dozi. Yaani dozi zetu si kuanzia 3 4 kwenda. Kwa hiyo lazima niseme tuko vizuri, tuko sawa sawa. Kikubwa tunaendelea kuwapa support na niwaambie watu wa Simba mazuri yanakuja zaidi ya haya ambayo yanaonekana.
Hatuwezi kuzungumza sana kuhusu mazuri ambayo yanazidi kuja Msimbazi, kwa sababu kama unavyosema bomu linasukwa na ipo siku mtu litamlipukia. Tukiachana na hilo, kwa hiyo hawa mashabiki ambao wanahama sasa kutoka Simba kwenda Yanga, maana yake wanaukimbia utamu.
Hakuna shabiki wa dhati anayependa timu yake akahama.
Si ndio hao ambao wanasema yeye alikuwa Simba mtu na moyo wake kabisa, lakini kaamua alichokuwa nakitafuta akipata, ameamua kwenda kukipata Yanga.
Narudia tena, hakuna mshabiki aniyopenda timu yake kwa dhati kutoka ndani ya nafsi yake akahama.
Alihama Haji Manara.
Nikupe story moja fupi sana. Ukiachia kizazi cha Instagram, kizazi cha Twitter, hapo nyuma sisi kizazi cha analog, sijawahi kusikia shabiki akatoka timu moja kwenda timu. Na hii sio Tanzania tu, ndio system ya dunia. Kwa ukimkuta shabiki anahama timu, jaribu kumfikiria mara mbili mbili. Unajua afya ya akili si sababu tu uvue nguo ndo watu wajue kama una mashaka nini ya afya ya akili. Kuna mwingine inawezekana ukamuona unaongea naye vizuri, unakula kena shida kwa nini? Kwenye afya ya akili.
Kisugu, hoja ya shabiki ambaye anasema nimeamua kuhama Simba kwenda Yanga kwa sababu nilichokuwa nakitafuta ndani ya Simba sikipati. Nimeangalia Yanga jinsi ilivyo, nimeona nikienda kule nitakipata. Nilichokuwa nahitaji ni furaha. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anahitaji furaha ndani ya Simba haipati, ameamua kwenda Yanga. Ubaya uko wapi?
Timu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika, kwenye nchi 54, kwenye vilabu zaidi ya 810. Wenye mpira wao wanasema hawa wa 7 kwa ubora. Unatoka kwenye timu ya 7 unasema hamna furaha, unakwenda kwenye timu ya 14. Tukupime. Kwa sababu yule wa 7 hakuruka na hakujichagua, amechaguliwa na mtu ambaye alipewa dhamana kuongoza mpira kwenye bara zima nini la Afrika. Hapa lazima tukusearch mindset zako ziko sawa sawa. Kwa hiyo swala la yeye kuhama, mtu kama kahama, tutajimheshimu mawazo yake, lakini wenye mindset vizuri tutajiuliza. Mimi narudia tena, nimewahi kusikia watu wanahama dini. Mimi aidha anatoka Uislamu anaingia Ukristo, au anatoka Ukristo anaingia wapi? Uislamu. Lakini kizazi hiki cha Instagram ndio ambacho mimi nakishuhudia kinahama nini? Timu. Brother, huyo ni ama Simba ya ngapi sasa hivi kwa ubora? Sio ya 7. Karuka. Kafikaje pale? Kama unaacha timu ya 7 kwa ubora unakwenda 13, sisi wenye ufahamu tufanyeje?
Ukisoma comment za mashabiki wakisikiliza hata maneno unayoongea Kisugu, watu wanasema hayo maneno tu. Hata kesho Kisugu neno unaweza kusikia kahama. Kisugu naye kahama.
Mimi Mungu amenijalia vitu viwili. Moja, amenijalia akili, lakini Mungu ndani yake akanipa ofa ya ufahamu. Kwa hiyo kila kiumbe unachokiona mbele ya macho yako, usidhanie wanapata ofa zote mbili. Kuna mwingine anapata ofa ya kujitambua kwa maana kupewa akili, lakini apewe ofa ya nini? Ya ufahamu. Maana kila kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu cha kwanza kina nini? Kina akili. Alafu baadaye ndani yake kuna ufahamu. Kwa hiyo mimi na ufahamu siwezi kufanya hicho.
Ukiachana na hilo, kutokana na muda wetu, nimekutana na swali ambalo nikasema nikimtafuta Kisugu lazima nitamuuliza nitakapompata. Watu wanasema, watu wanalalamika udhamini wa GSM wa zaidi ya timu moja. Yaani huu umekuwa wimbo na lazima litazungumzwa, lakini mbona mnashinda? Hofu iko wapi? Shida iko wapi? Pamoja na kwamba huyo GSM yeye amedhamini hivyo vilabu, lakini mnapata matokeo, mnashinda. Sasa shida iko wapi?
Swala sio kushinda na wala swala sio kufungwa. Swala ni utaratibu. Mpira una taratibu yake. Ukienda kusoma, nilikuwa namsikia kiongozi, unajua kusikutaka sana kuzungumza, wa bodi ya ligi, na nikamsikia mwanasheria, nafikiri Wambura, mwanasheria una Wambura yule wa bodi ya ligi, anasema kwenye mpira wetu hiyo kanuni haipo, lakini ukirejea kwenye sheria mama, kwa maana kwamba katiba ya nini ya chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF inatupa mamlaka kwamba kuna jambo la kukinzana halina tafsiri sahihi kwenye mpira wetu, maana yake lazima tuangalie katiba ya CAF na katiba ya FIFA na nasemaje. Issue sio kushinda, issue sio kufungwa, issue ni utaratibu. Je, utaratibu unaofanyika kwenye mpira unakubaliana?
Watu wanasema hoja ya msingi ni kwamba kwa miaka mingi tumekuwa tunalilia wawekezaji, wawekezaji wanakuja tunaanza kuwapiga mawe.
Mimi ndio mwanadamu wa kwanza duniani kuizungumza hii hoja, mimi, wala usizunguke.
Kulilia wawekezaji.
Sikuzungumza, kusudio langu sio kushinda, kusudio langu ni utaratibu. Utaratibu wa mpira katika hiki tunachokifanya, kumwachia mtu mmoja kwenda kudhamini timu sita na yeye akiwa na timu anayomiliki ndani ya hiyo ligi, kinaruhusiwa?
Kisugu, umempiga mtu 3, umempiga mtu 4 na bado uliziki tu.
Utaratibu. Yani hapo stoki. Mwandishi wala usizunguke. Issue sio kushinda, issue sio kufungwa, issue ni utaratibu. Nimesema katiba ya chama cha mpira inatoa nafasi, likatokea jambo ambalo lina mkanganyiko, halina tafsiri sahihi au halina kanuni kwenye nini mpira wetu, tuna haki ya kuangalia CAF na FIFA zinasemaje.
Kuna ile kauli ya kwamba aliyeshiba hamkumbuki mwenye njaa. Maneno yako unayozungumza, kuna shabiki wa timu nyingine ambayo hata udhamini tu wa maji ya kunywa kwenye mechi hana, anakuona kama wewe umeshiba Kisugu.
Mtazamo wake tuheshimu, lakini sifikiri ikatokea ajabu kuna mwanadamu akawa na miguu minne afa akaruhusiwa kuingia katika mpira kucheza. Maana utaratibu mpira wa miguu anatakiwa watu wanne miguu mingapi?
Miguu miwili.
Akatokea mtu wa ajabu ana miguu minane anaweza kuruhusiwa kuingia kucheza mpira? Mimi nazungumzia utaratibu shehe. Na inshallah niwaambie wana Simba, jambo hili tunalifuatilia kwa utaratibu na kwa ukaribu. Majibu yanakuja muda si mrefu.
Sasa ili kuondoa hii nadharia ambayo ipo mtaani sasa ya kwanza kuonana mamluki, ya kwanza kuonana huyo msimwamini, inafika stage watu wanaanza kushikana mashati, wanasukumana mashabiki, mbona huyo sio hatumtaki kabisa. Wewe ni tukiachana na kwamba wewe ni mwanachama na shabiki wa Simba, lakini ni mdau wa mpira. Tukiondoa huo wanachama wako na ushabiki wa Simba, ni mdau wa mpira. Ili sasa tusije tukaenda tukaanza kupigana kesho na matofali.
Shida kizazi hiki, shida kizazi cha Instagram. Mimi naamini kwa ufahamu wangu, Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni marafiki. Ni watu ambao tunasaidiana kwenye shida na ni watu ambao tunasaidiana kwenye nini? Kwenye raha. Lakini kwa kizazi cha sasa wanajaribu kutengeneza kuonyesha kwamba Simba na Yanga ni maadui, jambo ambalo mimi nitaendelea kulilani na nitaendelea kulipinga. Mimi lazima niseme kweli, 70% marafiki zangu ni watu wa Yanga. Tunaongea vizuri, tunacheka vizuri, lakini tukirudi kwenye pitch utani wetu unabaki huko pale pale. Kwa kupitia Kajenjere TV, nendeni mkawafahamishe kizazi cha Instagram, Simba na Yanga sio maadui. Tusifike mahala tukaonyeshana vidole tukataka uvunjifu wa amani. Hizi ni tunu ambazo tumezikuta ambazo rais wetu anaendelea kuzilinda.
Kisugu, unatema madini ambayo umetoka nayo Kizimkazi.
Kwa mama eh?
Na juzi mama amefanya jambo kubwa sana kule.
Lipi?
Na kwenda kutengenezwa academy ambayo Afrika Mashariki au Afrika nzima hakuna zaidi ambayo itakuwepo Kizimkazi.
Hebu elewesha vizuri hapa Kisugu.
Mama amekwenda kuwekeza mradi mkubwa wa academy ambayo naamini kwa namna ambavyo nilivyoiangalia, kwa namna ambavyo ramani inavyoonyesha, tunakwenda kwa kituo bora ambao Afrika nzima hawana kituo ambacho kilichokuwa bora kama ambacho kinakwenda kujengwa Kizimkazi. Lakini cha pili, moja ya ramani inaonyesha kutakuwa na kiwanja ambacho kitakachokuja kutumika 2027 katika mashindano ya AFCON.
Nimesikia mama analizungumza.
Hizi ni juhudi za makusudi zilizofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana michezo lazima tumuunge mkono kwenye hili. Mashindano makubwa yanayotambulisha bara la Afrika ni mashindano ya AFCON ambayo 27 sisi tunafanyaje? Tunayaandaa kama wenyeji. Mimi naamini mashindano haya si ya kuja kutupa burudani tu, na niwaambie mashindano haya ni moja ya fursa ambayo Watanzania tunapaswa kufanyaje? Kuitumia. Na kwa nini nasema mashindano hayo ni fursa? Kwa sababu katika Watanzania wachache waliopata bahati kwenda kushuhudia mashindano ya AFCON 23 24 Ivory Coast, mimi nilikuwepo na nilienda. Na moja nililoshuhudia kuona wa Ivory Coast wametumia mashindano haya kama moja ya fursa, moja ya kutangaza utalii wao, pili ya kutangaza asili yao, lakini ya tatu wamefanya moja kitega uchumi ya kuongoza kipato chao kwa muda ambao mashindano yafanyaje yaliyokuwa kwenye maeneo yao. Maana yangu utakuwa na madereva bodaboda wakitumia fursa vizuri watapata abiria. Tutakuwa na madereva wa bajaji wakitumia fursa vizuri wataongeza nini? Kipato. Maana yake wasafirishaji wakijikontrol vizuri, hii ni fursa. Kwa hiyo mama alipokwenda kufanya jitihada, alipokwenda kutengenezea ili mradi kipato kiweze kuongezeka, tunapaswa kwenda kumuunga mkono kwenye jitihada zake. Arusha wiki tatu zilizokuwepo nilikuwepo Arusha kule. Unajua mimi napenda kuchimba chimba kidogo. Nikaenda kushuhudia uwanja Samia Stadium ambao serikali imewekeza zaidi ya bilioni 200 na something.
Unaojengwa kwa ajili ya AFCON.
Unajengwa kwa ajili ya AFCON. Maana yake nini? Maana yake lazima tuunge juhudi za Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha malengo na matakwa yake kwenye football yanakwenda sambamba.
Mama anaupiga mwingi, lakini kwenye michuano ya kimataifa tunazungumzia CAF Confederation Cup ambapo ni kombe la shirikisho, lakini CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Tanzania ni kama tumeingiwa na huzuni kidogo, kwa maana ya kwamba ni tofauti na msimu uliopita. Hatua za awali tu Azam wameaga na Coastal Union. Yaani tunavyozungumza Simba ndiye kabaki shirikisho, Yanga amebaki ligi ya mabingwa, hata bado hakujapambazuka vizuri.
Ya kuona timu zetu zimebaki mbili ni jambo jema, lakini pia kuona timu zetu mbili zimetoka ni jambo ambalo kitaifa linahuzunisha, lakini hakuna namna, lazima tukubali. Na niwaambie tu Azam Football Club, yale ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ni mashindano makubwa ya vilabu
Walisema sio mashindano ambayo kila mtu anapaswa kushiriki.
kwenye bara nini la Afrika. Mwambie sana mdogo wangu Hashim Ibwe, ukisema maneno weka akiba.
Ligi ya mabingwa sio ya kila mtu.
Huwezi ukatengeza maneno kwa adhari iliyotokea ukaenda kumuona yule ambaye aniyehusika nayo mashindano kwa muda mrefu kwamba si lolote si chochote. Binafsi sitaki kuzungumza sana kwa sababu kuna muda mimi nasimama kama Mtanzania. Azam wakae wajitafakari. Ukiachilia ukubwa wa klabu bingwa barani Afrika, Azam ameshaenda shirikisho barani Afrika. Alichokifanya shirikisho ndicho ambacho amekuja kujirudia kwa nini? Klabu bingwa barani Afrika. Azam kuna shida. Wakae wajitafakari. Wanapopewa dhamana kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, sio umebeba Azam, umekwenda kuibeba nchi. Azam leo amesababisha kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Tanzania mstari mweusi umefanyaje? Umepigwa. Inaonyesha tumepeleka timu dhaifu ambazo zimetolewa katika hatua nini?
Sawa.
Kwa hiyo ile ya ambayo Afrika ilianza kuwashangaza sana hasa kwa msimu uliopita, kuingiza timu 4 kwenye mashindano ya kimataifa, ikawa ni moja kati ya nchi chache sana zilizofanya hivyo, Tanzania. Lakini ukiacha hilo, kuingiza timu 2 kwenye zile hatua za juu ya michuano ya kimataifa kwa msimu uliopita, nayo pia ilikuwa ni habari nyingine, na taarifa zikawa bado zinazidi kueleza kwamba hata CAF kwa sasa wanatazama sana Tanzania kutokana na wingi wa mashabiki uwanjani. Ni tofauti na viwanja vingine kama Cote d'Ivoire, Senegal, Cameroon. Ukienda huwezi kukuta mechi kama Yanga na Vitalo mashabiki wamefurika. Au Yanga na APR mashabiki wamefurika. Hii inapatikana Tanzania. Sasa watu wanasema huenda hii imetutia dosari kwa namna moja ama nyingine, kama unavyozungumzia kwamba tumepeleka timu dhaifu. Azam ni dhaifu kiasi hicho?
Kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika Azam dhaifu.
Lakini
Kisha barani Afrika Azam dhaifu.
wana kikosi bora sana.
Yake unapotaka kuzungumzia udhaifu, kila anapopata muda wa kushiriki katika mashindano afanye vizuri.
Wewe unadhani shida iko wapi pamoja na kikosi walichonacho?
Huo ndio kweli. Nimesema management ya Azam akawa jitafakari. Naamini kwenye management sina mashaka nako. Popote blaza yangu utendaji wake na ujua. Nasoro Idrisa Faza sina mashaka naye kwenye utendaji wake. Yusuf namna alivyojitolea kwenye timu, namna ambavyo alivyosajili player, sina mashaka. Watafakari.
Hatuwezi kumaliza. Mimi nataka umalizie kwa chochote ambacho labda mimi nitakuwa nimekisahau, chochote kile ambacho wewe unaweza ukakizungumza.
Moja, umekosea mpira uliposema kafu wanaangalia Tanzania kwa sababu tuna mashabiki, hukuitaja timu ambayo mashabiki bora, mashabiki wao wanatoka wapi?
Hicho
Hapo ndio umekosea, kwa sababu umeniambia niseme.
sema.
Na ukitaka kujua hilo, hakuna timu yenye mashabiki bora Tanzania zaidi ya Simba. Juzi kuna timu ilikuwa na kutangaza na kwenda kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Siku tatu walivyotangaza kuangalia tiketi wameuza 18, ushahidi na 18, sio 18,000, tiketi 18. Unakwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Tiketi 18 ni 1, 2 mpaka 18.
10 afu kuongeza 8. Wakasema katika huu uwanja Benjamin Mkapa aibu, akakimbilia wapi? Na nikupe siri, sasa hivi anakimbia Zanzibar.
Kwa hiki ndio ambacho ulikuwa unamalizia.
Sasa hivi wanakwenda wapi? Zanzibar. Kwa unaposema kafu wanatuthamini sisi kwa kuona ubora wetu, basi tutaje na sisi Simba kwamba mmechangia kwa asilimia kubwa, na labda nikuahidi swala la kupeleka timu nne, mtetezi amepeleka timu nne bado yuko katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tunapeleka timu nne, usio na mashaka nalo. Hii iweke, iwe mvua iwe jua iwe usiku iwe mchana, mizali mnyama bado yupo kwenye shirikisho. Mnyama anachukua nafasi ya 7, mwakani tunapeleka tena timu 4. Kwa hiyo kama Shimuibu anataka kuja kutukana, aje kutukana, tutakwenda naye.
Mtazamaji, umekuwa wakati mzuri sana kumsikiliza hapa Mikoi Kisugu ambaye tumezungumza naye mengi kuhusiana na timu yake ya Simba Sports baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Fountain Gate FC, lakini waliwafunga Tabora United kwenye mchezo wao wa kwanza, na tunavyozungumza Simba wako kileleni. Ahmed Ally, msemaji wa klabu hiyo ya Simba, anasema hawatashuka mpaka mwezi Juni mwakani. Lakini pia umepata nafasi ya kumsikia shabiki mpya na mwanachama wa Young Africans Nabii Meja ambaye yeye amehama juzi tu kutoka Simba. Anasema ana furaha sana kuhamia Yanga kwa sasa, alichokuwa anakikosa Simba anakipata ndani ya Yanga. Mimi naitwa Rashid Kasim ambaye nilikuletea mazungumzo haya na umejaribu kufuatilia update zote ambazo tulikuwa tunazungumza hapa na Kisugu pamoja na Nabii Meja. Nadhani umefurahia sana. Mpaka wakati mwingine na kuacha uendelee kufurahia television yetu. Ili uwe wa kwanza sasa kupata taarifa zetu, unatakiwa usubscribe channel ya Kajenjere TV.